Mwingine. Kwa nini ilikutokea usiku huo? Compare, linganisha. Wakati mwingine mnatekwa nyara na matapeli waliokuja. Kama unaota ndoto mbaya, njoo na sadaka hii nikufungue. Njoo na sadaka hii nikufungue. Nani uota ndoto mbaya hapa? Njoo nikufungue. Mnaishia kufunguliwa na kujifungua tena, funguliwa ndio unajifungua. Maana kila wakati wanaokuja kufunguliwa huwa ni wale wale. Niliota tena, nasumbuka hivi, nimekuja, unafunguliwa. Ukirudi pale unafungua tena, maanake hajielewi, acha ufunguliwe, shikilia kamba mpya hapa. Si hata hajui kujilinda, amefunguliwa lakini anakuja umfungie tena. Maana huwezi kufunguliwa na mhubiri madhabahuni na hiyo ikakusaidia. Lazima uvae silaha mwenyewe. Haleluya. Lazima uvae silaha mwenyewe. Maandiko hayasemi ya kwamba wachungaji vaeni silaha kwa ajili ya washirika wenu. Hapana. Inamwambia Mwefeso, inamwambia Mkristo, vaeni silaha. Kwa hiyo hata nikikuombea maombi ya deliverance hapa, utakuwa delivered kweli, lakini anakungoja pale nje. Amefunguliwa kweli, lakini si shingo haina kitu, siweke kamba nyingine. Sasa kama hana ulinzi wowote, mwenye hajajifunza kujilinda, ametolewa kamba kweli, lakini shingo iko hivi, weka ingine. Na ndio pale unaambia kwamba pepo likitolewa ndani ya mtu huwa linazunguka zunguka tu. Tumetolewa pale na yule mchungaji, tembe tembe tu, tungoje mama akitoka keleka kwake, tutafuatana naye tu. Tumeogopa pale madhabahuni kwa sababu ya mchungaji, tumepigwa na tumeketi hapa, tumejibanza banza hapa, tunangoja tu. Mmetoka wapi bwana? Tumetolewa kwa yule mama pale. Yule mchungaji wao bwana amekuwa mkali kweli. Ngoja tukae hapa tupoepoe, tungoje. Tuongeze banga hizi hapa. Alafu baada ya mbwembe nini na nini, umebingirika hapo, umefunikwa maleso, vitu vimetoka nini na nini. Ushakunywa maji, ushajipangusa, unatoka tena. Haujafundishwa jinsi ya kuvaa silaha mwenyewe, jinsi ya kujilinda, umevuliwa na mchungaji, alafu unajitoa tena hivyo hivyo. Unaenda, hey, nimefunguliwa sasa, nimefunguliwa. Na jamaa anainuka, ndio yule, twende tuandamane naye. Vipi, mcheki vizuri. Ana dalili zote, amevaa chochote, hajavaa silaha. Alivyovuliwa na mchungaji amekaa hivyo hivyo. Kwa hivyo hajavaa silaha, amefanya kutumia bunduki ya mchungaji. Kwa hiyo yeye hana bunduki yote, unamwona mkononi ana kitu. Wala hajavaa silaha zozote. Ametoka uchi tena, yuko hivyo hivyo. Tuandamane naye. Acha tukaangalie kama tunaweza rudi ndani. Ni maandiko au si maandiko? Jamani, sema kwa sauti. Hayo ni maandiko au si maandiko? Kwa hiyo anaandama tena, sema mama ngoja, amefunguliwa kweli lakini sasa hajielewi. Si uturudi tu. Alafu wanaangalia wasema tangu tulipotolewa nyumba iko empty, haina kitu. Wanarudi wanakaa tena. And that's why you keep on coming. Wangapi wanataka kufunguliwa? You come. Unafunguliwa, unaenda kesho, kesho unarudi tena. Deliverance. Ni vizuri kufanya ibada za deliverance kanisani, lakini si sawa kufanya deliverance kwa watu wale wale kila wakati. Unanielewa eh? Kama nyinyi hapa mko hapa, nafanya ibada ya deliverance Friday. Nafanya kabisa, mnakuwa delivered. Ijumaa ijayo tena nyinyi hao hao ndio mmekuja mnakuwa delivered tena. Mnaondoka tena. Nikifanya hivyo jioni hao hao mnakuja tena kwa deliverance. Sasa tunafanya kazi gani hapa? Kama ni wapya sawa, Yesu alisema vizuri, watu twende tuhubiri Injili, tutoe mapepo, tupoze wagonjwa. Sawa kabisa. Toeni pepo, pozeni wagonjwa. Lakini haisemi ya kwamba sasa toeni pepo kwa Mariamu Magdalene, tena kesho Madam Mariamu yule yule tena ndo anatolewa tena. Alitolewa pepo ngapi yule mama? Biblia inasema alitolewa pepo ngapi? Saba. Ndio. Biblia inasema yule aliyetolewa pepo saba. Lakini hatuambii kwamba alizidi kuja akitolewa kila siku, anakuja anatolewa tena, anakuja anatolewa. Anatolewa na akishatolewa anafundishwa, anajua jinsi ya kuvaa silaha na kujilinda, kujipigania mwenyewe. Sasa mimi nilikwambia nilikuwa na shambulizi langu jana usiku. Nimekwambia nimeita askofu. Bwana mnyelezi bwana. Nimepigia askofu simu. Askofu ndio mchungaji wangu. Niliomba mwenyewe na nimepiga mpaka kanyauka huko na akaishia. Askofu hana habari, sihitaji kumhangaisha. Maana nimefundishwa na nimevifaa. Amekanyaga live wire ibilisi kuja hapo. Na mimi nikashtukia, nikasema vipi? Imekujaje ndoto hii kama hii kwangu? Kivipi? Ni yote hivi mimi kivipi? Alafu shetani amekaa pale anasema nilijua, nimepata haki yangu mahali. Nilipotandika wewe umelalia hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe na enjoy udungwe tu. Kamweka mahali pake, Na akome. Kajilialilia hapo kidogo na nikamkomesha. Na tunaambiwa hapo nyuma, inasemekana hapo nyuma acha nisiseme, watatazama hii. Watatazama hii kwenye YouTube. Sijasema kitu kuhusu hapo nyuma. Bwana si. Haleluya. So ni mambo halisi. Ni mambo halisi. Ni mambo halisi. Imempendeza Mungu mimi kunipitisha hivyo jana ili nije nikufundishe. Unanielewa? Kwa hiyo si tatizo. Lakini na hawakosi kuwepo, ila sisi tunawashambulia na tunashinda. Ninataka tuwe na muda mzuri. Tuombe katika ufahamu tulionao sasa. Tuombe katika ufahamu tulionao. Tuingie katika maombi vizuri, tuombe katika ufahamu tulionao. Tuachie waimbaji, baba mziki hapo. Tunataka kuingia katika ulimwengu wa roho. Tumesikia vikao vinafanyika, mitego huwa inafanyika. Uingie katika ulimwengu wa roho, uingie katika hiyo mitego upangue, mipango upangue, vikao uvunje, mashauri yao uvunje, mashauri yao uharibu kabisa katika roho, na watu wafunguliwe. Inaweza kuwa anaweka mashambulizi katika nyumba yako kwa sababu huwa hujui kwamba utapangiwa vikao, lakini sasa umejua. Chukua muda mzuri, ingia katika roho, uitane mbinguni, ushambulie, uharibu mambo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha dhambi na nguvu za mapepo.
Zimeshindwa na Yesu.
Ongeza kasi kidogo, twende.
Nguvu za mapepo zimeshindwa
Na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mungu, nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu kuna uwezo, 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 nguvu za vikao zimeshindwa na Yesu, na nguvu za vikao zimeshindwa na Yesu. Usifiwe Mungu. Na nguvu za mitego zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mitego zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mitego zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mungu. Na nguvu za mashauri zimeshindwa na Yesu, na nguvu Kila ulimi ukiri kwamba Yesu ameshinda. Unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, ni wewe ngome yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, kwa jina lako twashinda,
Unastahili, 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 unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, kwa jina lako twaenenda, kuabudiwa, wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili, unastahili unastahili unastahili,
wewe Bwana wetu, kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, daima tutashinda, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, hakuna wa kufanana na wewe,
unastahili unastahili, hakuna wa kufanana
Yesu, hakuna wa kufanana na wewe,
hakuna wa kufanana
Yesu, hakuna wa kufanana na wewe,
hakuna wa kufanana
Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana
Baba, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe
Masia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia,
Sisi watoto wako tunakutukuza,
ni wewe Masia, viumbe vyote
vinakutukuza,
ni wewe Masia,
Yesu, mimi mwanao ninakutukuza,
ni wewe Masia,
viumbe vyote vinakutukuza,
ni wewe Masia,
Yesu, mimi mwanao ninakutambua,
ni wewe Masia,
viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Yesu, ninainama, ninainuka
Masia. mbele zako Bwana, viumbe vyote
vinakutukuza,
ni wewe Masia.
Yesu, ninainama, ninainuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote
vinakutukuza,
ni wewe Masia.
Yesu, ninainama, ninainuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote
vinakutukuza,
ni wewe Masia.
Yesu, ninainama, ninainuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote
vinakutukuza,
ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakutukuza,
Ni wewe Masia.
Yesu, viumbe vyote vinakutukuza,
Ni wewe Masia.
Yes, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana. Asante kwa jina lako, asante kwa uwezo wako Mungu, asante kwa nguvu zako, asante Bwana kwa ushindi wako. Upokee sifa na ibada na utukufu, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua Bwana, tunakubariki mfalme wa falme. Asante Yesu kwa jina lenye uwezo. Lokeshekekerebabasekata yerabalebosekekekekete rapatatakatabosekerebababo rapatetesekalabapatata yerepoteketete. Vamia sasa, vamia sasa kwa uwezo uliopewa, vamia sasa herapakata, vunja mitego, reketeketete, vunja mitego, vunja mashauri yao, vunja mashauri yao, vunja mashauri yao walioyapanga dhidi ya jamii yako, vunja mashauri yao waliopanga dhidi ya nyumba yako, mashauri Wanashambulia bila huruma, wanashambulia mtakatifu, wanashambulia mtakatifu. Reketekesakapapapa. Maadui wanashambulia mtakatifu. Ewe mtakatifu inuka, ewe mtakatifu inuka, ewe mtakatifu inuka. Sasa unashambulia, wewe ndio unalengwa. Piga sauti, rekatakapapo reketa, shambulia, usimweke adui, usimweke adui, usimweke adui, usimweke adui. Lengo lake ni wewe, lengo lake ni wewe mtakatifu, lengo lake ni wewe mtakatifu. Piga yeye, piga yeye. Maandiko yanasema akikupata anafurahia, anashambulia bila woga. Yes, anashambulia bila woga. Kanyaga yeye, hapana hurumia yeye. Rakatotosekepela yarapateseketete ni yeye. Rakatatata. Ile hali unapitia ilipangwa, ile hali unapitia ilipangwa, iliwekewa mashauri. Kile unaona kiliwekewa mashauri. Vunja hiyo mashauri, vunja vikao, vunja vikao, vunja mashauri yao, vunja mipango yao, vunja silaha zao, kamata hizo ulimi, hiyo mishale, vunja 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 hiyo mishale. Retoka papaleya raboleke seketeteta orepakateteseketetela rapapatoseka yekatete orababolekatatetete